FM. Habari kamili.
Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan amehimiza kuimarishwa kwa biashara kati ya Tanzania na Marekani. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam leo itatoa uamuzi mdogo kuhusu mapingamizi katika kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Na wananchi wa Ujerumani Jumapili wiki hii wanatarajia kupiga kura kumchagua mrithi wa kansela Angela Merkel. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Ahmed Abdallah. New York. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshiriki mkutano wa pamoja baina ya wafanyabiashara wa Tanzania na Marekani na kuhimiza kuimarishwa kwa biashara kati ya mataifa hayo mawili kwa faida ya pande zote mbili. Mheshimiwa Rais Samia amewaeleza wafanyabiashara hao kuwa kwa sasa kiwango cha biashara kinachofanyika kati ya Tanzania na Marekani ni kidogo ikilinganishwa na fursa zilizopo. Amefafanua kuwa kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2019, Tanzania iliagiza bidhaa yenye thamani ya dola za Marekani milioni 241, zaidi ya shilingi za Tanzania bilioni 557, na kuuza bidhaa zenye thamani ya dola za Marekani milioni 46, takriban shilingi za Tanzania bilioni 106. Dar es Salaam. Ukraine imethibitisha kuwa Oktoba mwaka huu inatarajia kufungua kituo chake cha kushughulikia viza za Watanzania wanaosafiri kwenda nchini humo kwa shughuli mbalimbali. Hatua hiyo inalenga kuwaondolea usumbufu wa Tanzania wanaosafiri kwenda nchini humo, ambapo kwa sasa wanalazimika kwenda jijini Nairobi, Kenya kushughulikia viza za safari zao. Haya yameelezwa na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mbaruk Nassor Mbaruk, baada ya kufanya mazungumzo kwa njia ya mtandao na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine, Mheshimiwa Dmytro Senik. Balozi Mbaruk ameongeza kuwa katika mazungumzo hayo pia wamejadili namna ya kushirikiana katika maeneo ya biashara na uwekezaji, kilimo na viwanda.
Lakini katika ishu ya kilimo, kama tunavyojua, nchi ya Ukraine ni miongoni mwa nchi maarufu sana zinazozalisha ngano kwa wingi sana duniani, na wamesema kwamba wako tayari kushirikiana na Tanzania katika kukuza zao la ngano na pia ushirikiano katika kilimo cha ngano kwa ujumla.
Katavi. Imeelezwa kuwa uwepo wa taka ngumu katika mito, maziwa na bahari kunaathiri mazalia ya samaki, ambapo kutokana na hali hiyo, shirika la kilimo na chakula la Umoja wa Mataifa FAO limeanza kutekeleza mradi wa kufanya usafi ndani ya ziwa Tanganyika. Hatua hiyo inalenga kuongeza mavuno ya samaki na kukuza uchumi pamoja na ustawi wa maisha ya wakazi wa mikoa mitatu ya Kigoma, Rukwa na Katavi ambayo ziwa Tanganyika linapatikana. Hashim Muuni ni afisa uvuvi kutoka shirika la FAO, ambapo anaeleza madhara ya taka ngumu kwenye vyanzo vya maji pamoja na kwenye mito au bahari zenye samaki na dagaa.
Taka hizi zinasababisha upungufu wa samaki na nasababisha matatizo katika maeneo yetu ya mavuvi. Ni hizi taka za plastiki, sababu wakati mwingine zina block au zinazuia miale ya jua kuingia katika maeneo yetu ya maji au vyanzo vya maji.
Naye afisa uvuvi kutoka wilaya ya Tanganyika Daudi Kusekwa amekiri kuwepo kwa mazingira machafu katika mwalo wa Ikola na kushukuru FAO kwa kusaidia kusafisha mazingira ya ziwa Tanganyika, huku wakazi wanaoishi pembezoni mwa ziwa hilo wamekiri kushindwa kutunza mazingira hayo. Dar es Salaam. Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam leo mchana inatarajia kutoa uamuzi mdogo kuhusu mapingamizi ya serikali katika kesi ya kikatiba namba 21 ya mwaka 2021 iliyofunguliwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Mbowe amefungua kesi hiyo dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, mkurugenzi wa mashtaka DPP pamoja na mkuu wa jeshi la polisi IGP. Katika shauri hilo, Mbowe anapinga hatua ya kushtakiwa kwa makosa ya ugaidi, ambapo kwa mara ya kwanza kesi hiyo ilitajwa Agosti 9 mwaka huu. Ruvuma. Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda ameagiza utaratibu wa ununuzi wa mahindi uzingatiwe, huku akionyesha kuridhishwa na namna zoezi hilo linavyoendeshwa katika mkoa wa Ruvuma ambao wananchi wanaonyesha kuridhika. Profesa Mkenda anasema hayo wilaya ya Peramiho, Mbinga na Songea mkoani Ruvuma wakati akiwa katika ziara ya kikazi ya siku mbili mkoani humo kujionea namna zoezi hilo linavyoendelea, hususan kwenye mikoa iliyotangazwa awali kuanza kununuliwa kwa zao hilo. Amebainisha kwa namna zoezi hilo linavyokwenda, matokeo yameonyesha kuwa wananchi wameridhika na utaratibu uliopo wa ununuzi wa mahindi na kusisitiza kuwa bei iliyotangazwa na NFRA ni shilingi 500 kwa kilo moja ya mahindi na kwamba hakuna haja ya wananchi kusubiri bei ipande. Naye mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigedia Jenerali Wilbert Ibuge amesema wakulima wapo kidogo lakini wafanyabiashara zaidi, hivyo kama mkoa hawatoruhusu suala la ununuzi wa mahindi kugeuka kero badala ya tija ambayo rais ameidhamiria. Dar es Salaam. Mamlaka ya hali ya hewa nchini imetoa utabiri wa hali ya hewa kwa siku 10 zijazo kuanzia Septemba 21 mwaka huu. Utabiri unaonyesha kuwa maeneo mengi nchini yataendelea kuwa makavu. Kwa mujibu wa utabiri huo ambao unapatikana pia katika tovuti ya mamlaka hiyo, mikoa michache hususan ile ya kanda ya Ziwa inatarajia kupata vipindi vifupi vya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Kwa upande wa viwango vya juu vya joto, utabiri unaonyesha kuwa katika saa 24 zijazo mkoa wa Tabora ndio utakaokuwa na kiwango cha juu cha joto cha nyuzi joto 33, ukifuatiwa na mkoa wa Dar es Salaam nyuzi joto 32, huku mkoa wa Kigoma na Zanzibar ikiwa na nyuzi joto 31 na 30. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Ujerumani. Jumapili wiki hii wananchi wa Ujerumani wanapiga kura ya kumchagua kansela mpya wa nchi hiyo, hatua inayohitimisha miaka 16 ya utawala wa Bi Angela Merkel. Bi Merkel ameweka rekodi ya kuwa moja ya viongozi waliokaa madarakani kwa muda mrefu, ambapo katika kipindi chake ameshuhudia chaguzi 4 za urais wa Marekani na kufanya kazi na takriban marais 4 wa taifa hilo. Wachambuzi wa siasa za Ujerumani wanasema huenda chama cha Bi Merkel cha Christian Democrats Union CDU kikafanya vibaya kutokana na mrithi wake katika uchaguzi huo Bwana Armin Laschet kukabiliwa na tuhuma kadhaa. Kura za maoni zilizofanyika hivi karibuni zinaonyesha kuwa umaarufu wa CDU umepungua kwa asilimia 20, huku wapinzani wao wakubwa chama cha SPD umaarufu wake ukiongezeka kwa asilimia 25. Geneva. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kiwango cha uchafuzi wa hewa kiko juu na hatari zaidi kuliko ilivyodhaniwa hapo awali. Katika taarifa yake, shirika hilo limesema linakadiria watu milioni 7 wanafariki dunia kila mwaka kutokana na magonjwa yanayohusishwa na uchafuzi wa hewa. Mataifa yenye kipato cha chini ni kati yanatajwa kuwa ndio ambayo watu wake wanaathirika zaidi na uchafuzi huo. Moja ya hatua ya dharura iliyochukuliwa na shirika hilo ni kupunguza viwango vinavyovumilika vya uchafuzi wa hewa, huku ikitaja tatizo hilo kuwa ni sawa na madhara yanayotokana na uvutaji wa sigara na ulaji mbovu. Kampala. Serikali ya Uganda imejiwekea malengo ya kuhakikisha watu milioni 6 wanapata chanjo ya kuzuia makali ya ugonjwa wa Uviko 19 kabla ya kuanza kwa muhula mpya wa masomo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na serikali, kiwango hicho ni sawa na zaidi ya asilimia 10 ya watu wote nchini humo. Kati ya watu hao milioni 6, watu milioni 4 ni wale walio katika kundi hatarishi kama vile wahudumu wa afya, walimu, wanafunzi wenye umri wa miaka 18 na zaidi, pamoja na watendaji wa vyombo vya ulinzi na usalama. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi saa 12 kamili jioni. Mimi ni Ahmed Abdallah na kutakia mchana mwema.
Marashi ya burudani
Yanapuliza kutoka Migumbani Zanzibar.
yakisukumwa na upepo.